Sema huyu mkafiri. Masala ya ukafiri iko mbali, mafahamu. Tumefahamiana eh? Hata ule ukafiri ni lazima sisi tuwaheshimu na wao watuheshimu na sisi tuwaheshimu. Wakivunja heshima ndio huvunja heshima, lakini lazima kama namna aliyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwaheshimu, mafahamu, walikuwa na dini nyingine kwa kuheshimu, kwa kuwatukuza. Hata ilikuja wafdu Najran kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, watu toka Najran, Makristo hao, mafahamu, lakini akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapokea wafdu kama kutoka Najrani na wakaingia msikitini, mafahamu, na akawaweka kukaa msikitini, mafahamu, wafdu Najran. Sio au kafiri tu wafadu na la, hakuna kitu kama hiyo, mafahamu. Heshima lazima tuheshimu na tutekeleze haki yake, mafahamu, kama na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikifanya uadilifu baina yake yeye na baina ambao kwamba usiku wa Waislamu. Tumefahamiana vizuri, wadhihin. Hata muona Mtume alikifanya biashara baina yake yeye na sokuwa Waislamu. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua dir'i lake. Dir'i ni ile nguo ya vita zamani watu wakivaa, ya shaba, ya chuma, ya ngozi zamani, fahamu, kama kizibao hivyo kufanywa kutengenezwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua dir'i lake akaenda kaika rahani kwa Myahudi, na Sayyidina Abubakar huko, Sayyidina Umar huko, Sayyidina Uthmani huko, Sayyidina nani yule tajiri Abdurrahman bin Auf alikuwa tajiri milionia katika masahaba Rasulullah, lakini hakulipeka kule, alipeka kwa Myahudi, ikawa rahani, akachukua chakula cha watu wa nyumbani kwake. Hii ni taalimi na ni darasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba akafiri basi umdhalilishe, la, lazima tumpe heshima. Mfahamu, kafiri aina yoyote. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kufungamana nao ahadi, mafahamu, makafiri walioko ndani ya mji wa Madina, mafahamu, na haya ni mani Mayahudi walifungamana nao na Mayahudi, wakaandikia na mkataba kwamba tusidhuriane na sisi msitudhuru, na yoyote atakayokuwadhuru nyinyi sisi tutaingilia, tuko pamoja, na yoyote atakayotukuingilia sisi pia na nyinyi mtasimama na sisi. Ndio ile hata leo iko mfungamano ya dola ya Kiislamu na dola ya kikafiri pia ipo mpaka leo, ndio hiyo ahadi ya katika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.